Ninakukaribisha tena katika kipindi chetu kizuri kabisa ambacho hii ni sehemu ya pili. Tulianza wiki iliyopita nikizungumza kwa habari ya majini mahaba, na wiki iliyopita nilielezea vizuri kabisa kwamba tunapozungumzia majini mahaba tunazungumzia aina gani ya nguvu za giza. Lakini pia kama hujaiangalia hiyo, angalia YouTube hapo utapata hiyo part 1. Lakini pia nilielezea zaidi chanzo chake, kwa nini zinawavaa watu, nini ambacho kinasababisha zitamani kukaa kwa watu. Nitaenda kuelezea dalili 7 ambazo hizi zinakuwa ni dalili mojawapo. Ukiziona hizi dalili, jua kwamba una changamoto ya hiyo spirit. Namna gani ambavyo zimeingia nilishafundisha kama ambavyo nimeongelea, lakini leo nataka nizungumze dalili ambazo huwa zinatokea kwa mtu ambaye anasumbuliwa na hii spirit. Na mara nyingi ikija hii spirit kwa mwanaume inajifunua kama mwanamke, na ikija kwa mwanamke inajifunua kama mwanaume. Na kupitia hizi spirit jini mahaba ndio zimesababisha tatizo kubwa sana ambalo bado jamii hailioni kama tatizo kubwa sana, tatizo la ushoga, wanaume kuingiliana wanaume kwa wanaume na wanawake kutamaniana wanawake kwa wanawake. Tatizo ni kubwa sana kuliko ambavyo linaongelewa. Na tatizo la namna hii alihitaji mtu akawa cancelled psychologically, kwa sababu chanzo chake ni spirit. Na huyu mtu hata kama hapendi hawezi kuchomoka mpaka amefunguliwa, mpaka hiyo spirit imeweza kumwachia. Sasa hizi ni dalili 7 kwa mtu ambaye anasumbuliwa na hizi spirit. Namba 1 ambayo ni dalili kubwa sana, mtu anayesumbuliwa na hii spirit mara kwa mara ataota ndoto anafanya tendo la ndoa kwenye ndoto, na hii haitakuja tu mara moja. Inawezekana kwa mwezi ukaota mara 2 au mara 3, wengine kila wiki, lakini huwa ni changamoto mojawapo. Na unapokuwa unaota hizi ndoto, unaweza ukamwota mtu ambaye unamfahamu, kwa sababu mwanzoni haya majini mahaba huwa yanajificha uhalisia wao, kwa huwa wanachukua sura za watu wengine. Kwa hiyo inaweza ikachukua sura ya watu ulionao karibu. Kwa ukiamka unaona umeota mtu fulani anakuingilia kimwili, lakini kiuhalisia anakuwa sio huyo mtu, zinakuwa ni hizo roho. Wakati mwingine huwa zinaamua kujifunua. Unaweza ukaona aina fulani ya mtu ambaye anakuja kila wakati. Wakati mwingine anaweza kawa ni mtu lakini mwenye kichwa cha mnyama, lakini chochote ambacho kinakuwa anajifunua kwa sura yoyote ile, lakini mwisho wa siku atakuja kuingilia. Kwa unapokuja kuamka, unakuja kukumbuka kwamba kuna ndoto ya namna hiyo ambayo umeiota. Na mwanzoni utakuwa unaota tu umekuja umeingiliwa, lakini as the days goes on, siku zinapozidi kwenda, utaanza kuota you are pregnant. Utaanza kujiota umeshika ujauzito, alafu baadaye utakuja kuota umezaa, alafu baadaye utakuja kuota unanyonyesha. Hii ni hatua ya hizo spirit ambazo zinapita. Na hicho unachokiota sio ndoto, ni uhalisia katika ulimwengu wa roho. Kwa ni kitu hatari sana kama kimeanza kutokea, na sijajua kama kwako kinatokea kimefika stage gani, lakini mara nyingi hizo huwaga zinakuwa stage zake. Unaota unafanya hilo tendo, alafu cha pili unaanza kuota uko mjamzito, cha tatu Unaanza kuota umejifungua. Lakini cha nne, unaanza kuota umenyonyesha. Kwa hiyo hiyo huwaga ni dalili ya kwanza ya mtu ambaye anasumbuliwa na nguvu za giza. Dalili ya pili ya mtu ambaye anasumbuliwa na hizi roho au ya majini mahaba, kama ni msichana, huyo mtu hawezi kuseto kwenye mahusiano kama hajaolewa. Na wakati mwingine atakuwa hajui hata kwa nini mahusiano yanavunjika. Na hii inaweza ikawa kwa maeneo mawili. Inawezekana kila mtu ambaye unakuwa naye, huyo mtu anaamua kukuacha, au wewe mwenyewe unamkinai huyo mtu, unashangaa from nowhere unatamani kumwacha na unamwacha kabisa. Lakini kilichoko nyuma, kama ni mwanamke, hiyo spirit kwa sababu inaona inakumiliki, kwa haiwezi kuruhusu mwanaume mwingine awe pamoja na wewe. Na wakati mwingine hao wanaume wanapolazimisha, unaweza kuona huyo mtu anapoteza kazi. Wakati unakutana naye alikuwa na maisha mazuri kabisa, lakini baada tu ya muda kila kitu chake kinaharibika. Hata kama ni mwanaume, unakuwa na mwanamke ambaye anasumbuliwa na spiritual husband, huyu mwanamke unapokuwa naye tu, vitu vyako vyote vinaharibika, vinaharibika kabisa, kwa sababu kuna kitu ambacho wanakifanya, hawakutaki wewe, kwa sababu wanaona unaingilia mahusiano yao. Kwa kitu cha pili ambacho uta experience, utakuja kugundua kwamba hakuna mahusiano ambayo yanaenda. Lakini nini kinatokea kama huyu mtu kaolewa au huyu mtu kaoa? Maana lazima awe na huyo mke wake. Kama huyu mtu kaoa ama kaolewa, maana yake huko ndani ya ndoa wanasema itakuwa patashika nguo kuchanika. Ni kwamba tu kwamba hamwezi kuachana mkaondoka, lakini huko ndani kutakuwa hakuna amani kabisa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu huyu uliye naye katika ulimwengu wa roho anamilikiwa na mtu mwingine. Na wakati mwingine kama ni mwanamke ambaye ni mke, kuna kitu ambacho kitakuwa kinatokea, atakuwa anakudharau sana sana, na hatakuwa anaona umuhimu wako kabisa kwenye yale maisha ya ndoa. Kwa hiyo hatakuwa anakusikiliza kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo hiyo huwa ni dalili ya pili ya mtu anayesumbuliwa na nguvu hizi za giza, especially majini mahaba. Namba tatu, dalili mojawapo, huyu mtu ataota sana sana akiwa anafunga harusi. Na wakati mwingine ataota anafunga harusi, either bwana harusi hamuoni, au anafunga harusi kabisa lakini bwana harusi kwenye harusi hayupo, au bibi harusi kwenye hiyo harusi hayupo. Lakini litakuwa ni tukio kabisa la harusi ambalo huyu mtu ataliota. Na anapoamka huyu mtu, kuna namna ambavyo anakuwa anajisikia. Atakuwa anajisikia kama lile tukio limetokea kiuhalisia. Lakini baada ya huyu mtu kuamka, kile kidole chake cha pete anachotakiwa kuvaa pete, nikimaanisha hichi kidole, atakuwa anahisi kama kuna kitu kipo mkononi mwake. Though katika ulimwengu wa mwili haoni chochote, lakini kuna namna atakuwa anahisi kwamba kuna pete ambayo iko kidoleni kwake. Na mtu anapoota ndoto ya namna hii katika ulimwengu wa roho, huyu mtu anakuwa kaingia kwenye maagano tayari na hizi spirit. Anakuwa ameshaingia kwenye maagano na haya majini mahaba. Lakini niongelee labda pointi ya nne, na hii mara nyingi inatokea sana kwa wanawake. Mtu ambaye anasumbuliwa na jini mahaba Mara nyingi sana huyu mtu atakuwa anasumbuliwa pia na vimbe, wanaziita fibro. Nataka unielewe vizuri, sio fibro zote zinatokana na majini mahaba, lakini fibro nyingi, watu wengi wanaosumbuliwa na majini mahaba, hawa watu mara nyingi huwa wanakuwa wanapata tatizo la fibro. Na kwa nini hizi fibro zinatokea? Wanapokuwa wakiota wanafanya tendo la ndoa na hiyo spirit, kinachofanyika, wale spirit huwa wana release spiritual poison au sumu za kiroho, ambazo hizo sumu za kiroho ndo huwa zinasababisha hawa wanawake wapate vimbe kwenye matumbo yao na wapate changamoto kwenye matumbo yao. Kwa watu wengi wanaosumbuliwa na fibroid, hawa watu most of them, sio wote, huwa ni sababu ya hizo spiritual husband au spiritual wife. Niongelee labda jambo la tano au dalili ya tano ya mtu ambaye anasumbuliwa na spiritual wife au spiritual husband. Mara nyingi huyu mtu huwa hathamini jinsia nyingine. Kama ni mwanaume, anakuwa na dharau sana juu ya wanawake na haonyeshi uthamani wala haonyeshi kuwahitaji. Ndio maana unaweza ukakuta mkaka na miaka inakata 40 huko, lakini kwake yeye umuhimu wa kuoa hamna. Kwa nini haoni huo umuhimu wa kuoa? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ameshafunga hiyo ndoa. The same applies pia kwa mwanamke. Huyo mwanamke atakuwa hayuko submissive at all, na wala hatakuwa anaheshimu wanaume. Na hata kama mwanaume atamfata akiwa anampenda, yule mwanamke atakuwa anamuona kama kituko. Lakini sababu kubwa inayopelekea mpaka mwanamke ajione na aone hivyo sio yeye mwenyewe, ni kwa sababu ya hiyo spiriti ambayo imemvaa huyo mtu. Kwa hiyo ili aweze kupona ni lazima aweze kufunguliwa. Sababu ya sita, mara nyingi kama ni mwanaume na akavamiwa na hii spirit, au kama ni mwanamke akavamiwa na spirit hiyo, spiritual husband, kuna namna mbili ambazo ni za tofauti. Kuna spirit zingine zinapomvamia mwanamke, kama hiyo spirit ambayo imemvamia huyo mwanamke ni spiriti ya kike, itamfanya huyo mwanamke ashindwe kujicontrol. Nataka unielewe vizuri. Kama hizo spirit, aina hizo spirit ni spirit ya kike ikamvamia huyu mwanamke, huyu mwanamke atakuwa anashindwa kujicontrol kwenye eneo la uasherati. Hata afanye nini, hatakuwa anaweza kujilimit kwenye eneo la uasherati. Atakuwa analala na wanaume, anarudi, anatubu, anamlilia Mungu, lakini baada ya siku mbili anafanya tena, baada ya siku tatu anafanya tena. The same apply pia hata kama mwanaume amevamiwa na spiriti ya kike. Haya majini huwa yanamfanya huyo mwanaume awe ni womanizer, apende sana wanawake, na wakati mwingine huwa wanawapa nguvu au uweza wa huyo mwanaume asikataliwe na mwanamke yoyote ambaye anamtaka.
Kwa sababu hizo nguvu zinakuwa beyond nguvu za kawaida. Lakini dalili nyingine ya mwisho ya saba, na hii ndio ambayo imeanza kuwa kubwa sana, ni mwanamke kuanza kutamani mwanamke mwenzako. Na kwenye experience yangu ya utumishi nimeliona namna ambavyo hili tatizo linakuwa, lakini kwa sababu linaonekanika ni jambo la aibu, watu wengi sana hawali address. Lakini wanawake wengi wanawapenda wanawake wenzao, tena hawawapendi kikawaida, sio upendo wa agape, sio upendo wa kimungu, wanawapenda upendo wa kimapenzi. Na kama unanisikiliza na unapitia hiyo changamoto, wala sitaki ujilaumu, wala sitaki ujihukumu, kwa sababu mimi ninajua kwamba hicho kitu kiko zaidi ya uwezo wako. Utakuwa hauna hisia kabisa na wanaume, na ndani yako unatamani kukua na wanawake wenzako kwenye mahusiano. Sasa kuna aina mbili. Wako ambao sio tu wanatamani kuwa na wanawake wenzao kwenye mahusiano, ila hiyo spirit inawatengenezea mazingira ya wao kuonekanika kama wanaume. Kwa hiyo utamkuta kampani yake yote ni wanaume, utamkuta mavazi yake ni mwanaume, wengine mpaka sauti zao zinasikika kama wanaume. Manake hiyo spirit imeshamuathiri to the extent kwamba huyu binti anashindwa tu kujibadilisha jinsia, lakini kila kitu, muonekano wake na nini, utakuta hapendi kusuka, hawezi kupaka wanja, hawezi kupaka poda, vitu vyote ambavyo wanafanya wanawake wenzake hawezi kufanya. Na kibaya zaidi, anakuwa anatamani kuwa na mahusiano na wanawake wenzake. Na hawa watu bado tunao wengi sana, lakini wanafanya hivi vitu kwa siri kubwa mno. Popote ambapo unanisikiliza, kama wewe ni binti ambaye unapitia hiyo changamoto, kama unapitia hilo tatizo, bado kuna nafasi ya Yesu kukufungua kutoka kwenye hiyo roho. Lakini sio tu mabinti, dalili ya saba pia hiyo ipo kwa wanaume. Kuna wanaume ambao wanajitahidi kujificha ili wasijulikane, lakini kwa sababu ni roho inayofanya kazi ndani yao, wamekuwa wakifanya hilo tendo na jinsia ya kiume wenzao. Wengine hawajafikia kufanya kwa sababu wanaogopa jamii itawaonaje, lakini ndani yao deep down unajua kabisa kwamba kuna namna uwaga unawatamani wanaume wenzako. Lakini kuna wengine unakuta wanakuwa wanapenda kuwa na tabia zile za kike, na maisha yao mengi wanajiassociate na mabinti. Ukiona una hilo tatizo limefika kwenye level ambayo huwezi kulizuia, linaonekanika, au bado liko kwenye level ambalo bado halijafumuka, lakini unajua ni tatizo liko ndani, wala usijilaumu kwamba kwa nini mimi nafanya hivi. Unatakiwa kujua namna ya kuweza kutoka kwenye hilo tatizo, na namna ya kutoka ni lazima upate watu watakao kusaidia kwa njia ya maombi. Watakusaidia kwa kuruhusu nguvu za Roho Mtakatifu ziweze kuzifanya na kuziprovoke hizo roho, ili hizo roho ziweze kukuachia. Kwa sababu bado ninaendelea na hii series, nitatamani sana usikilize part 3. Part 3 ya hii series nitakuja na namna ya kuweza kutoka na namna ya kuwa delivered kutoka kwenye hizi roho ambazo ni jini mahaba. Mungu akubariki sana. Kama una hizo sign, Tatu mbili kati ya hizo ambazo nimezizungumza. Kupitia hii akaunti yetu ambayo umeangalia hili somo, unaweza ku DM kupitia the Reality of Christ Ministry, unaweza uka DM, au kupitia Minister Sunbella kwenye Instagram unaweza uka DM. Lakini pia unaweza ukatuma message kwenye hii namba kama unatuangalia kupitia YouTube, na ukituma message kwenye hii namba kama uko Dar es Salaam, tutakutengenezea mazingira ambapo tutakuita, alafu Mungu ataenda kukufungua kwenye hiyo spirit. Kwa wale ambao wako mikoani, wale ambao wako nje ya nchi, wala msihofu. Tutakapokuwa naenda kumalizia hii series, tutapata muda mzuri kwa ajili ya kuomba. Mungu akubariki sana unapofuatilia, na karibu sana kwenye ibada zetu kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3 mpaka saa 6, na siku ya Jumatano kuanzia saa 11:30 mpaka saa 1:30, na siku ya Ijumaa ambayo naombea mtu mmoja mmoja. Mungu akubariki sana. Karibu sana. Amen.